Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha. Leo taifa letu limepata habari za msiba, msiba wa kuondokewa na mwanasiasa mkongwe, kiongozi mashuhuri katika taifa letu, Raila Amolo Odinga. Kwa hakika tunapopata habari kama hizi, tujikumbusheni safari ya kuondoka duniani. Duniani ni mapito, kubakia ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Umilele ni wa Mwenyezi Mungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Yeye katutangulia na sisi tuko nyuma. Hakuna yote ambaye kwamba ataishi milele juu ya mgongo wa ardhi. Na vile vile nimependa kuzungumzia kifo cha kiongozi huyu kama Waislamu. Je, tuchukue mwelekeo upi? Si makosa ukipata habari za mtu amekufa hata kama si Muislamu, si makosa kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu anasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao kwamba pindi wanapopatwa na msiba, maneno ambayo kwamba yanatoka kwenye vinywa vyao ni kuwa sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi sote lazima tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo kila ambaye kwamba amepata habari hizi si makosa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Na huu ndio mtizamo wa dini yetu. Ama kuhusu jambo zima la dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondokewa na ami yake Abu Talib, alikuwa bado hajamwamini Mtume, na Mtume akimpenda mno. Hata wakati alipoaga dunia, Mtume alihuzunika huzuni isokuwa ya kawaida, akaanza kumtakia msamaha, masahaba pia wakimsaidia katika hilo. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haimpelekei mtume wa Allah, haifai mtume wa Allah kuwatakia wasokuwa Waislamu istighfari maadamu ameondoka duniani bila kalimatu tauhid. Na wale ambao kwamba wamepatwa na msiba kama huu, familia tunawaambia poleni kwa huu msiba ambao kwamba umewapata. Tunatoa pole zetu kwa serikali yetu, kuanzia rais wetu na viongozi wote walioko serikalini. Poleni sana kwa wakati huu mzito, kwa msiba ambao kwamba umepata taifa letu, na vile vile raia wote wa hii nchi, wale ambao kwamba wanahisi huu msiba umewagusa kwa njia moja ama nyingine, twatoa pole zetu rasmi kwa hali nzito na huu wakati mgumu ambao kwamba sasa hivi mpo ndani yake. Ama kwa hakika yote ni ya Mwenyezi Mungu, sote ni wapita njia na Mwenyezi Mungu hakosei katika shughuli zake. Inna Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mzuri majina yake, ni mzuri kwa sifa zake, ni mzuri kwa kila anachokifanya. Hakuna chochote cha Mwenyezi Mungu chenye dosari. Tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.